Mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, bado tunazidi kuangazia mzozo huko Mashariki ya Kati kufuatia tishio linalozidi kuongezeka la mashambulizi ya Iran dhidi ya Israel, ambayo yatakuwa ni mashambulizi ya kulipiza kisasi kufuatia mashambulizi ya Israel yaliyofanywa dhidi ya Iran mwezi Oktoba. Sasa kufuatia tishio hilo linalozidi kuongezeka huko Mashariki ya Kati, Marekani ambayo ni mshirika muhimu wa Israel imetuma ndege aina ya B-52 Stratofortress katika eneo hilo la Mashariki ya Kati kwa ajili ya kukabiliana na tishio hilo la Iran. B-52 Stratofortress imewasili katika eneo la Mashariki ya Kati kutoka Marekani huku kukiwa na tishio la Iran. Sasa hebu tuangazie B-52 Stratofortress ni ndege za aina gani haswa? Kamandi kuu ya Marekani ya CENTCOM ilitangaza hapo jana Jumamosi usiku katika chapisho la X au Twitter kwamba ndege hatari ya mashambulizi ya kimkakati aina ya B-52 Stratofortress imewasili katika eneo la Mashariki ya Kati baada ya kutumwa na Marekani. Kulingana na chapisho hilo, ndege hiyo aina ya B-52 ilifika katika eneo la uwajibikaji la CENTCOM ambalo linajumuisha eneo la Mashariki ya Kati na ilitumwa kutoka kwenye kambi ya jeshi la wanahewa la Marekani ya Minot huko Marekani inayohusika na masuala ya nyuklia. B-52 Stratofortress ni ndege nzito ya mashambulizi ya masafa marefu ambayo ina uwezo wa kufanya misheni mbalimbali kwa mujibu wa jeshi la wanahewa la Marekani. Zaidi ya hayo, jeshi la wanahewa la Marekani lilisema kwamba B-52 ina uwezo wa kuruka kwa kasi ya chini ya sauti na inaweza kubeba nyuklia au kanuni za kawaida zinazoongozwa na usahihi na uwezo wa urambazaji wa usahihi duniani kote. Katika mzozo wa kawaida, B-52 inaweza kufanya mashambulizi ya kimkakati, usaidizi wa karibu wa anga, kuzuia anga, mashambulizi ya kukabiliana na anga na baharini, jeshi la anga la Marekani liliongeza. Kuwasili kwa ndege hii ya aina ya B-52 katika eneo la Mashariki ya Kati kunakuja wakati Israel inajiandaa kwa shambulio linalotarajiwa la Iran kujibu shambulio la Israel wiki iliyopita kwenye vituo vya kutengeneza makombora katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei aliapa jibu kali kwa Marekani na Israel kwa kile wanachofanya dhidi ya Iran katika chapisho lake la hapo jana Jumamosi usiku. Kuwasili huko kwa ndege hii aina ya B-52 Bombers kulikuja baada ya Marekani kusema siku ya Ijumaa kwamba itapeleka ndege za B-52, ndege za kivita, ndege za kujaza mafuta, mitambo ya kuharibu ulinzi wa makombora ya balistiki pamoja na meli za kivita katika eneo la Mashariki ya Kati. Pentagon ilisema Ijumaa kwamba kupelekwa huko kutatokea katika miezi ijayo. Ikiwa Iran pamoja na washirika wake watatumia wakati huu kuwalenga wafanyakazi wa Marekani au maslahi ya Marekani katika eneo hilo, Marekani itachukua kila hatua inayohitajika kuwatetea watu wake, kulingana na msemaji wa jeshi la wanahewa wa Marekani Meja Jenerali Pat Ryder alisema katika taarifa yake. Je, ndege hii aina ya B-52 Stratofortress inafanya kazi gani? Kulingana na jeshi la anga la Marekani, B-52 zinaweza kuwa na sensa za kielektroniki za kutazama ili kuboresha uwezo wake wa kulenga na kupambana. Marubani wanaoendesha ndege hizi za ulipuaji huvaa miwani ya kuona usiku wakati wa operesheni za usiku. Zaidi ya hayo, ndege za B-52 zinaripotiwa kuwa na ufanisi wa ufuatiliaji wa baharini na zina uwezo wa kufuatilia maili za mraba 140,000 ambazo ni sawa na kilomita za mraba 364,000 za uso wa bahari, kulingana na jeshi la anga la Marekani lilibainisha. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika ukanda huo wa Mashariki ya Kati. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea.